Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana, unaendelea kunifuatilia mahali hapa ambapo tunaongea mengi na kujifunza mengi, hasa yale ambayo ni maswali ambayo hatuna majibu nayo. Na hapa nipende tu kukuambia kuwa tunadili na vitu vigumu. Kwa hiyo mtu anayetamani au anayetaka vitu vyepesi kuvipata hapa itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu tunadili na mambo ambayo ni mambo magumu. Kwa sababu mwingine kwa uelewa wake mdogo anaweza kaanza kupinga tunayoyajibu bila kuyafanyia utafiti. Wazungu wanasema no research you have no right to speak. Lazima ufanye research ya kutosha ndio utaweza kunini, utaweza kuongea. Sasa kuna swali hapa la ndugu yetu aliloliuliza, na kabla sijalisoma hili swali, basi kwanza nijitambulishe kwa majina yangu. Mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Swali la ndugu yetu amesema, Shalom, naitwa Elbariki Marco kutokea Arusha. Ni kwa nini Yona aligoma kwenda Ninawi? Kwa maana tumekuwa tukisikia na kusoma tu kuwa Yona aligoma kwenda Ninawi. Ni kwa nini akakimbilia Tarshishi? Kwa sababu ni swali ambalo ameliuliza na lazima tuweze kuona majibu yanayoeleweka. Kwa nini Yona amegoma kwenda Ninawi, badala yake akataka kukimbilia kwenda Tarshishi? Kwa nini? Sababu kubwa iliyomsukuma Yona kugoma na kumgomea Mungu huyu nabii Yona ilikuwa ni sababu gani? Sasa hii tutaiangalia. Kwanza, sababu kubwa ambayo ilimfanya Yona agome kwenda Ninawi ilikuwa ni uzalendo. Naomba unielewe. Sababu kubwa iliyomfanya Yona, nabii Yona, agome kwenda Ninawi, yeye aseme kuwa mimi badala ya kwenda Ninawi nitaenda Tarshishi. Sababu kubwa ilikuwa ni uzalendo, ndio uliokuwa unamsumbua huyu nabii Yona. Ndio maana alikataa kwenda Ninawi. Okay, nitakwambia ni kwa nini, kwa sababu lazima uweze kuelewa. Huku mbele nitakueleza kwa nini ni uzalendo ulikuwa unamsumbua. Tunajifunza katika sura ya kwanza ya kitabu cha Yona kwamba Mungu alitaka Yona aende mahali palipokuwa panaitwa Ninawi ili awaambie watu wabaya ya kwamba Mungu alikuwa amewakasirikia, waache njia zao mbaya ili waende watubu wa watu wa Ninawi. Lakini badala ya kufanya kile ambacho Mungu alitaka, Yona alijaribu kukimbia mbali na Ninawi kwa kadiri iwezekanavyo. Na hata huku Tarshishi kulikuwa ni mbali sana na nini, na Ninawi. Na tunajua kwamba Ninawi palikuwa ni mahali pa kutisha sana sana kwa wana wa Israeli, kwa sababu watu wa huko hawakuwapenda wa Israeli, na mara nyingi walikuwa wakipigana na Waisraeli. Kwa hiyo unaweza kufikiri kwamba labda Yona hakutaka kwenda Ninawi kwa sababu labda aliogopa kuwa angeenda huko labda angeweza kujeruhiwa, kwa sababu pale palikuwa Ninawi ni mahali ambapo ni tishio kwa wana wa Israeli. Hata hivyo, ukijisomea kitabu cha Yona utagundua kwamba jibu ni tofauti kabisa na hicho ambacho wengi tunadhani kuwa labda angetaka kwenda kule, labda angeweza kupata majeraha, labda angeweza kujeruhiwa. Kwa hiyo unakuja kugundua majibu yako tofauti kabisa. Naomba tuanze kusoma kitabu cha Yona chenyewe kutokea sura ya Yona sura ya 3 mstari wa kwanza, tutaenda mpaka wa 10 pale, alafu tujionee maelezo haya namna yalivyo, na nitayasoma kwa haraka kidogo. Nasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Na akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe Nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, namna wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali, msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Sasa hii ni baada, maana hii ni baada ya sura ya kwanza ya kile kitabu cha Yona, kuwa Yona alikataa, na tunakumbuka vitu vyote vilivyotokea, miujiza yote iliyotokea ya Yona kwenda kumezwa kwenye tumbo la samaki na baadaye siku tatu tumbo la samaki kwenda kutapikwa. Unajua, by the way, pia ulikuwa ni muujiza wa ajabu sana, kwa sababu huyu nyangumi anayeelezewa walikuwa ni wale nyangumi, kwa sababu kipindi kile mnakumbuka usafiri wa meli haukuwa hizi meli za kawaida, useme hizi meli kama hizi za leo hii ambazo zimetengenezwa hivyo kisasa, lakini zilikuwa ni meli zilizokuwa zinatengenezwa kwa mbao, mbao zile ambazo ni imara za mti wa mshita, ambazo mbao hizi ilikuwa sio rahisi kuweza kuvujisha maji na kupaka lami. Nafikiri mnakumbuka maelekezo ya meli. Mwanzilishi wa utengenezaji wa meli alikuwa ni Mungu mwenyewe ambaye alimuelekeza Nuhu atengeneze safina. Ile safina ilikuwa safina ya kawaida, ndo mwanadamu alipata ujuzi pale wa kutengeneza nini? Kutengeneza meli, chombo kinachoweza kikasafiri majini. Kwa unagundua mwanzilishi wa utengenezaji wa meli duniani ni Mungu mwenyewe. Sasa hawa huyu nyangumi anayeelezewa hapa sio nyangumi wa kawaida. Ni nyangumi ambaye angeweza kuzungusha hivi, anaweza akakikamata hiki chombo, akakirarua rarua hiki chombo, alafu baadaye kile chombo akakimeza. Na kwenye kukimeza, kwa sababu huyo nyangumi ni nyongo yake ni kali kiasi kwamba angeweza, yani ile nyongo ingeweza kuangukia, zile bao zingeweza kuyeyuka ndani ya tumbo la nini, tumbo la huyo samaki. Lakini Yona kisa hiki amemezwa, lakini bado huyu mtu anakuja kutoka siku ya tatu. Ni muujiza wa hali ya juu sana ambao nafikiri Mungu alitaka kujionyesha kuwa yeye ni nani. Lakini Yona tu ilikuwa ni ubishi wake na akawa anabishabisha. Sasa ukienda kwenye sura ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi: lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Basi sasa e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Angalia mambo maneno Yona anayoongea. Hii ni baada ya kuona Mungu sasa wale watu wamefanya nini? Wale watu wametubu. Maana kilichokuwa kinamsumbua Yona ni uzalendo. Uzalendo ndani ndio ulikuwa unamsumbua, kwa sababu Ninawi mji wake mkuu ulikuwa ni Ashuru. Ashuru ambayo kimsingi walikuwa wanapigana na Wayahudi na mara nyingi sana walikuwa ni tishio kwa Wayahudi. Kwa Mungu anapomwambia wale watu kule nitawaangamiza, Yona akaona yes, wacha hiyo iende hivyo hivyo, wacha hawa watu waweze kuangamia kwa sababu ya wamekuwa ni tishio kwa wana wa nani? Wana wa Israeli. Ndio maana Yona hakutaka hii safari. Ndio maana Yona aliigomea hii safari. Sasa kama unavyoona, Yona alijua kwamba ikiwa aliwaonya watu wa Ninawi kwamba Mungu amewakasirikia, wangeamua kumuomba Mungu msamaha, na ikiwa wangemuomba Mungu awasamee, basi Yona alijua kabisa kwamba Mungu angewasamee, sababu Mungu ni mwenye upendo na ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo jibu la swali hilo ni kutoka ya mini la Yona, kwa nini hakutaka kwenda Ninawi? Kwa sababu aliwachukia sana Waninawi kiasi kwamba hakutaka Mungu aweze kuwasamehe. Yaani kwa sababu ya uzalendo. Yaani uzalendo ndio uliokuwa unamsukuma Yona, kwa sababu watu wa Ninawi au taifa la Ninawi lilikuwa ni taifa tishio kwa Israeli. Ndio maana Yona hakutaka kwenda, na alijua kabisa sasa kuliko sisi twende tukaanze kupigana nao na mabomu na makombora, kuliko tuanze kupigana nao ni bora tu sasa Mungu awaangamize yeye mwenyewe. Lakini hili linatufundisha nini kwa siku ya leo au kwa siku za leo tunazoishi? Hili linatufunza nini? Katika kisa hiki tunaweza kujifunza kile ambacho Yona alipaswa kujifunza.
Tunaweza kuona swali hili tukiendelea kusoma ile sura ya 4 mara tu baada ya Yona kulalamika kuhusu Mungu kuwasamehe Waninawi. Tunapaswa kujifunza mambo ambayo Yona hakutaka kujifunza. Tunapaswa kujifunza kwamba si haki kwetu kushukuru kwamba Mungu alitusamehe makosa yetu, lakini pia kwa hasira wakati Mungu anawasamehe na watu wengine. Lakini badala ya kukasirika kwamba Mungu yuko tayari kusamehe tusiowapenda, watu tusiowapenda, hiyo iko kawaida tu maishani. Yaani wakati tunalalamika kuwa Mungu yuko tayari kuwasamehe tusiowapenda, tunapaswa kuzingatia kushukuru kwamba Mungu ana upendo na kusamehe sana, kwa sababu kama asingekuwa na upendo na kusamehe, sote tungekuwa kwenye shida kubwa. Hilo tunapaswa kulishukuru. Kwa sote tunahitaji upendo na msamaha wa Mungu. Hata mimi na wewe pia tunahitaji upendo na msamaha wa Mungu. Lakini ukumbuke na sisi pia yawezekana ni maadui kwa watu fulani. Kumbuke yawezekana kuna watu hawatupendi. Ukumbuke hilo. Kwa si nafasi yetu sisi kama watu waliosamehewa kumkasirikia Mungu kwa kuwasamehe watu wengine pia au kuwabariki watu ambao hatuwapendi. Yaani sio kazi yetu sisi, no, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Sasa mbali na hilo, maisha huwa bora zaidi tunapozingatia baraka na neema ambazo Mungu anatupatia badala ya kuwa na kinyongo dhidi ya watu wengine. Ili ni funzo kwetu, tunatakiwa tuweze kulielewa. So kilichompelekea Yona kukataa kwenda Ninawi ni uzalendo uliokuwa unamsukuma dhidi ya taifa lake la Israeli. Na siku zote manabii wa Mungu ni wazalendo na mataifa yao kupita kawaida. Yaani wako tayari kufanya kila kinachowezekana kwa ajili ya nchi zao, ikibidi hata kujitoa kabisa maisha yao kwa ajili ya mataifa yao, lakini sio kufanya vitu vingine tofauti na hilo. Sasa unaona, ni kwa sababu tunaona hili nabii mwingine ambaye alikuwa ni mzalendo ndani ya Biblia, mwenye uzalendo wa hali ya juu sana. Naomba hili tuweze kuliangalia. Nabii ambaye alikuwa na uzalendo sana ndani ya Biblia alikuwa anaitwa Nabii Isaya. Nabii Isaya huyu kwa uzalendo wake alienda kumwambia mfalme Hezekia. Alienda kumwambia mfalme Hezekia baada ya Hezekia kufanya mambo fulani fulani hivi ajabu ajabu. Ndio maana nakwambia manabii wa Mungu ni wazalendo sana na mataifa yao. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 39 ukianzia mstari wa kwanza pale ukienda mpaka wa 8, unasema wakati huo Merodaki Baradani mwana wa Baradani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi. Mstari wa pili anasema Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Kumbuka huyu ni mfalme wa Israeli, anawaonyesha wajumbe waliotumwa na mfalme wa Babeli, na by that time ili taifa la Babeli ni tishio kwa Israeli. Na unaona hivyo. Sasa mstari wa 3 anasema ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika jumba la mfalme. Alafu Hezekia anasema, mstari wa 8 anasema, ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi. Sasa umeona, huu ndio uzalendo ninaokuambia. Manabii wa Mungu wana uzalendo usiokuwa wa kawaida. Huyu mfalme Hezekia kazingua. Mfalme Hezekia huyu kazingua kwa sababu anamuonyesha adui hazina zake. Na namchukuliaga mfalme Hezekia na watu wengi, viongozi wengi hasa huko Afrika, ambao wanawaonyesha wageni hazina tulizonazo, ambao wageni wametokea huko nje wanawaonyesha kila kitu, yani hapa kuna hiki, kuna kile, kuna kile. Namchukuliaga ni mfano wa Hawa viongozi wa namna hiyo. Lakini unaona huyu mfalme Hezekia kwa sababu yeye ni mzalendo kweli, no, sorry, Nabii Isaya kwa sababu yeye ni mzalendo wa taifa lake, anakuja kumwambia hawa hawajaja kukupa pole, hawa wamekuja kukupeleleza nchi yako, na wewe kwa kichwa kichwa ukaanza kuwaonyesha kila kitu. Kwa hiyo wakienda wana full details za kuja kukuvamia, kuja kulivamia ili taifa. Kwa hiyo ndio sababu hiyo, kukupa ushahidi mwingine, nimekuambia kuwa manabii wa Mungu hawa wana uzalendo wa hali ya juu sana. Kwa kilichomsukuma Yona asiende Ninawi ni kwa sababu ya uzalendo. Alijua kabisa kuwa hawa Ninawi wanatishia taifa lao, kwa kama watapigwa bora wapigwe tu hivyo hivyo, lakini yeye atakuwa hana dhambi mpaka hapo. Atakuwa huyu Yona hana nini? Hana dhambi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Ndio sababu kubwa iliyopelekea Yona akatae kwenda Ninawi. Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kunifuata hapa na kunifuatilia katika chaneli yetu pendwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.